Sasa zaidi ya wakazi 2,000 wanaoishi karibu na msitu wa Uplands ni eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wamenufaika kilimo ndani ya msitu huo, huku wakipanda na kutunza miti katika msitu huo. Wakazi hawa wanaelezea jinsi mpango huo umekuwa wa manufaa tele, ambapo unashirikiana na maafisa wa huduma za misitu nchini. Abraham Gadesha anaarifu.
Hapa ni msitu wa Uplands Lari, wengi wakazi wakijitokeza katika upanzi wa miti ili waweze kupata nafasi ya kunufaika na msitu huu. Tuongee na baadhi yao watueleze ni yapi wanapata kutokana na shughuli ya siku ya leo.
Iko na rutuba ya kutosha, sio kama ile mashamba yetu ya huku nyumbani tunalima kila miaka 20, miaka 30. Hapa tunapata na fertilizer peke yake. Ukiangalia hii forest ya Uplands ni ya kipekee kwa sababu iko katikati ya reserve. Watu wa Limuru wako, watu wa Githunguri wako, watu wa Mai Mahiu wako na sisi watu wa Lari.
Forest imefanya kazi mzuri, na sisi ndio mnatuona tukiwa hapa wengi tukipanda miti, ndio tukimaliza pande hii tunapelekwa mahali ingine. Juu hata wengine kama ana shamba ama kama ni mtu wa kukomboa anakuja kufanya kazi hapa, halafu tena kama tukiwa na chama anaingia hiyo chama anapewa hiyo shamba, inamsaidia.
Tunapewa mashamba, mashamba tunalipa, tunalima mwaka mmoja, mwaka wa pili tunaanza kupanda miche. Hiyo chakula tunapata msituni ndio inatusaidia kupea watoto wetu na tena hata kufunga mifugo. Sana sana hatulishi kwa msitu sababu tunapata chakula ya kutosha na majani ya kutosha, tunaenda kulisha manyumbani.
Through this penny system, they benefit from the crops that they get from this forest. They are highly, which are, the land is very, very fertile. They also benefit from prunings. They also benefit from non-commercial thinning.
Mpango wa serikali kuruhusu kulima ndani ya msitu ndio umechangia wengi wakazi kutunza miti. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.